Usiloliweza kwenye maisha yangu? Lipi ambalo linakushinda? Maana kila kitu wewe Bwana unaweza kufanya. Unaweza tu ukafumba macho yako ukamtazama Yesu, ukanyosha na mikono yako kwa ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Mwambie tu Yesu, hakuna usiloweza. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 Hauna historia hiyo Bwana. Kama uliwaponya wengine, hata mimi utaniponya. Kama uliwavusha wengine, hata mimi utanivusha. Yesu usiyeshindwa. Mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu, mwambie hujawahi kushindwa. Sitachoka kukutafuta Bwana, sitachoka kukuamini Yesu. Yesu wewe, ninakuamini Yesu, ninakuamini. Omba kwa kinywa chako. Nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uzima wangu. Nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu. Bwana wa mabwana. Ukisikia kuomba wewe omba tu Bwana. Uhai wangu. Nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo. Yesu, kama ni chanzo cha uhai wako, unyoshe mkono namna hii. Kuna watu wamekuja tu kushangaa ibadani, wewe haujui nini umefuata mahali hapa. Kama unaona unashangaa tu, haujui umefuata nini. Yesu yuko hapa. Yesu yuko tayari kukuhudumia. Anataka tu moyo wako uliopondeka, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Funga macho yako alafu mtazama yeye tu, mtazame yeye tu. Acha kumwangalia jirani yako, hatakuwa na wewe siku ya mwisho, utakuwa peke yako. Rakosakayana basaya rekosikayana mandeletosi rabalandeletosha rekosakayana mande rekatayana basaka rakosana mandelebosa rikayana makonda rekosikayana mande. Mungu, tunakuamini wewe tu, tunakuabudu wewe tu, hatuna mwingine zaidi yako Yesu. Hebu mwazimishe Yesu, mwazimishe. Unalo neno la kumwambia mchana wa leo, unayo sauti ya kupaza kwa Bwana wako. Yeye ndiye mkombozi wa maisha yako. Yesu, twakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo. Yesu ni chanzo cha kuwa hivi tulivyo. Yesu ni chanzo cha uzima wetu. Unakula, unakunywa, unalala mahali pazuri, ni kwa sababu ya neema yake. Inakupasa umshukuru. Anataka moyo wako, moyo wako tu. Yeye hataki vitu vingi, anataka moyo wako, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Wewe utampa nini Mungu zaidi ya moyo wako? Anasema moyo uliopondeka, huo ndio moyo nautazama. Haleluya! Hebu paza sauti yako. Kuna nasikia namna yani tunatakiwa kuomba zaidi. Paza tu sauti yako, paza sauti yako. Mwingine yupo tu, hebu mwazimishe Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa ajili ya Yesu.
Ongeza tena makofi yako kwa Yesu. Ongeza na kigelegele kama unacho. Ongeza na miluzi kama unayo. Ongeza kelele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine unakaa unashangaa, alafu unakuta umepishana na gari la mshahara hivi hivi. Haleluya. Sasa kama una mkono wa kulia nyosha mkono juu. Na kama una kushoto tena nyosha. Alafu ikutanishe kwa makofi. Ikutanishe kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Na andaa moyo wako kwa ajili ya kumsifu Mungu tena. Haleluya. Changamsha moyo wako. Ibada ianzie rohoni huku ndani. Haleluya. Changamka sasa. Haleluya. Haleluya. Kama kwenye kipindi cha kuabudu hapo umepishana, sasa basi kwenye kipindi cha sifa hapa usikubali upitwe. Haleluya. Haleluya. Karibu please.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuimba wimbo unasema Bwana umetamalaki, hakuna kama wewe. Haleluya. Utamchezea Yesu pale ulipo. Haleluya. Unaweza kupiga makofi yako namna hii. Haleluya. Bwana umetamalaki, hakuna Tupige chuma twende, twende, twende. Vigelegele. Oh, Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu itukuze Bwana.
Tena namna hii. Haleluya. Kuna wakati homa zinatuachiaga kwa namna hii.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, hakika Bwana tumekuona mahali hapa ukitamalaki. Asante mfalme wa wafalme kwa kuwa pamoja nasi, umeifanya mioyo yetu kuwa na furaha. Nasi watoto wako hatuna budi ya kukuletea sadaka katika vile vingi ulivyotubariki Bwana. Tunaomba Bwana matoleo haya yakapate kibali machoni pako, kila mmoja ukapate kumbariki sawasawa na mapenzi yako. Mbariki Bwana katika mifugo yake, mbariki Bwana katika mashamba yake, mbariki anapoingia na anapotoka, mfalme wa wafalme. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Haleluya. Tunaweza tukacheza hapo tulipo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twende kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, twende kwa Baba.
Amen. Funika macho yako tuombe sasa. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, asante kwa neema ulioachilia juu yetu hata kuiona siku ya leo. Asante tena Bwana kwa kumeruhusu tena tuingie hemani mwako. Asante kwa watoto wako Bwana waliojidhihirisha mbele zako, wamekusifu wewe na kukuabudu Yesu Kristo. Zaidi sana Bwana, wameingia na vichache kati ya vingi ulivyowabariki, wameona ipo sababu ya kurudisha kwako tena. Lakini ndani yake Bwana vipo vitu ambavyo wamenuia, wamevitamka, wamevileta mbele zako. Kwa kuwa wewe ni Mungu uchunguzaye mioyo ya wanadamu, ninajua kila mmoja kadri ya moyo wake alivyoleta sadaka mbele za uso wako, hitaji lake unalijua. Ninakuomba sasa Bwana ukashughulike na kila hitaji la watoto wako. Walio na magonjwa Bwana ukapona, wenye shida Bwana ukawatembelee, kila mmoja sawasawa na haja ya moyo wake. Na zaidi ya yote Bwana umesema kama kubariki nitawabariki. Wanaohitaji baraka zako Mungu ukaambatane nao, usiwaache wala kuwapungukia. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipindi kingine tena tunajiandaa kusikiliza neno la Mungu ambalo ni chakula kwetu sisi. Tunapoimba wimbo huu wa kuabudu, endelea kuandaa roho yako, endelea kuandaa moyo wako, masikio yako na akili zako kusikiliza neno la Mungu. Karibu please.
Haleluya. Naweza kuinua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu. Haleluya. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa
Juu mbinguni, unatawala chini duniani, unatawala vinavyoonekana, unatawala visivyoonekana. Asante kwa watoto wako Bwana waliojidhihirisha mbele zako. Ninaomba Bwana ukatawale sasa mahali hapa. Tawala akili zetu, tawala mawazo yetu, tutawale jinsi tulivyo. Nasi tumejidhihirisha mbele zako Bwana, kwa kuwa tunahitaji kutawaliwa na wewe. Usituache tutumie akili zetu wala mawazo yetu, bali utawale kila kimoja kilicho hapa. Wote tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, kwa sababu haja ya mioyo yetu ni kuona Yesu Kristo unatutawala. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Unaomba mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ninamshukuru Mungu aliye mwema na mwaminifu, aliyekuleta wewe katika ibada hii, aliyenileta mimi katika ibada hii, na aliyetukusanya wote kwa pamoja. Mwangalie jirani yako umwambie ubarikiwe na Bwana na hongera kwa kuja ibada hii. Bwana asifiwe sana. Lakini ni ushukuru uongozi waliona ipo sababu ya kunipa nafasi ya kusimama mbele zenu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Leo tuna somo jipya linasema viungo vya binadamu visivyoonekana vinahitaji nguvu kuvitumia. Bwana asifiwe sana. Viungo vya binadamu visivyoonekana vinahitaji nguvu kubwa sana kuvitumia. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu havionekani, watu wengi wanavipuuza na kuona ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu kwa mfano nikasema tuko hapa, amena. Tuna viungo ambavyo vinaonekana. Sijasema visivyoonekana ukivaa nguo. Vyenyewe hata ukienda hospitali wakufanyia operation havionekani. Mwingine anaweza kusema nikivua nguo havionekani. Havionekani hata ukiwa umejificha peke yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ni viungo vya binadamu. Vinahitaji maarifa, vinahitaji akili, vinahitaji nguvu kubwa sana ya Mungu ili uweze kuvitumia. Bwana asifiwe sana. Labda nikasema hivi, nikasema huyu mtu ana akili sana, alafu nikasema nichukulie hiyo akili niletee niangalie ikoje. Nani anaweza kuichukua akili akasema akili yangu hii hapa na kuja kuionyesha? Yupo. Lakini si ni kiungo chako. Ndio maana anasema huyu mtu ana akili. Ina maana ipo. Lakini ni kiungo kiko ndani ya mwili na wewe unasema ninacho, lakini huwezi kukionyesha. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tukasema huyu mtu ana maneno mazuri au huyu mtu ana maneno machafu. Amena. Tunajua maneno yanatoka katika kinywa cha binadamu. Na haya maneno ndiyo yanayomweka mtu huru, haya maneno ndiyo yanayomwangamiza mtu. Lakini unaweza ukaenda kuchukua yale maneno ukayapeleka kwa mtu ukasema maneno aliyotamka ni haya, ukayaonyesha hivi. Lakini ni kiungo kiko ndani ya mwili wako na kinafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa haya maneno, hivi viungo ambavyo viko ndani ya mwili wa mwanadamu vinahitaji nguvu kubwa sana. Tatizo moja tulilonalo wanadamu, tunashughulika tumbo kwa sababu ndio linaloonekana. Amena. Lakini kuna wakati mwingine naweza nikasema nimeshiba. Nimeshiba ndani, huwezi kuonekana. Huku hata ukienda kwa wataalamu wa aina zote hawawezi kukuona kushiba kwangu kwa roho. Bwana.
Bwana asifiwe sana. Mwanadamu ana viungo vya mwili wake ambavyo viko ndani yake, lakini havijui na hajui kushughulika navyo. Na wakati mwingine hashughuliki navyo kwa sababu ni dhaifu, havioni. Kitu ambacho unaweza ukashughulika nacho kwa nguvu kubwa ni kile unachokiona. Amena. Kile ambacho ukioni, nani utashughulika nacho cha nini? Kwa sababu ukioni. Lakini kingekuwa kinaonekana, ungechukua nguvu kubwa sana kukishughulikia. Bwana asifiwe sana. Nikupe mfano mmoja, sio mfano, nikupe maandiko. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili, ule Nyakati wa Pili ile moja, ukisoma ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 12. Bwana asifiwe sana. Mfalme Sulemani alivyotawaza kuwa mfalme, Mungu akamtokea usiku ule, akamwambia, omba utakacho nami nitakupa. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, omba utakacho nami nifanye nini? Takupa. Lakini mfalme akasema, naomba unipe hekima na akili. Hebu chukua hekima yako, sema hii hapa. Inaonekana? Inaonekana? Akili inaonekana? Aliviomba vitu vya ndani ambavyo mimi leo Mungu akisema naomba, sema utakacho. Wewe, alafu amesema Mungu. Hata mwanadamu tu mwenyewe akisema nachanganyikiwa, sijui niseme nini. Lakini yeye Mungu amemtoka anasema omba utakacho. Amena. Yeye akasema naomba hekima na akili nijue kuongoza watu wako. Amena. Sasa kwa nini yeye aliomba hekima na akili? Alijua vitu visivyoonekana vinawasaidia wengi kuliko vinavyoonekana. Leo mimi nikasema hapa, kuna wakati naweza nikafunga siku moja siku mbili naiombea kampuni ya Raphael Group na watendakazi. Nani anaelewa? Ila ningepita hapa natangaza nasema leo kuna mafungo, mchungaji atafunga, watu watasema ah, natuombea tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ila ukikaa huko peke yako hakuna anayejua. Na ndio kitu anachokitaka Mungu. Anataka ushughulike na visivyoonekana, sio ushughulike na vinavyoonekana. Vile vinavyoonekana ni matokeo baada ya kushughulika na visivyoonekana. Ndio maana Mungu anamrudia Sulemani anasema, kwa sababu umeomba akili na hekima, mimi nitakupa utajiri, mali na utukufu. Hivi vinaonekana. Huwezi ukasema wewe tajiri alafu hakuna wanachokiona watu. Inawezekana? Mtu anaposema mimi tajiri, watu wanaangalia alivyo navyo. Mtu anaposema mimi nina mali, watu wanaangalia alivyo navyo. Lakini anaposema na utukufu ni mamlaka. Ina maana ameshampa mamlaka. Mamlaka ni kitu kinachoonekana. Akishapita, akishakuja rais hapa, tayari tunakuja huyo ana utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akajua huyu kwa sababu anataka kushughulika na visivyoonekana, sasa nimdhihirishe, niwaonyeshe wanadamu kwamba kwa Mungu vipo vinavyoonekana, lakini vipo visivyoonekana. Ndio maana akasema ninakupa sasa. Yeye wewe ameomba visivyoonekana, Mungu anampa vinavyoonekana. Halo? Halo? Sasa ni Mungu atengeneze kule kusivyoonekana, vijidhihirishe vinavyoonekana, wakati kusikoonekana kumeshashiba. Ni jambo gumu sana. Bwana asifiwe sana. Binadamu ana roho, wote tunaamini ana roho, Amina. Lakini kiumbaji wa Mungu hakuna roho ndani ya binadamu, kuna moyo, si ndio? Hivi labda mimi ninachoamini, ninachojua hicho kwamba binadamu hana roho. Binadamu ana nini? Ana moyo. Kwa sababu hii roho ya binadamu, hata ukienda kwenye maabara, kwa wataalamu, kwa wabingwa, hawaikuti roho ndani yako, ila wataukuta moyo ndani yako. Sasa wewe jiulize hapa, yupo mtu ambaye anaweza akamwambia mwenzie wewe huna moyo, akamwambia mwenzie wewe huna roho? Ndio maana mwingine anasema roho yangu mimi ngumu. Mwingine anasema mimi na roho ya ujasiri. Huniwezi. Mimi na roho ya paka. Ichukue roho tuonyeshe kwa wapi. Ichukue sasa. Useme mimi roho yangu ya paka na roho ngumu ili hapa. Shughulika kuitengeneza hiyo roho unayosema roho. Iponde ponde, ikubali kwa yenyewe ni roho katika ulimwengu wa roho. Alafu matokeo ya kuiponda hii roho tutakuja kuyaona kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Au tuseme hivi, Yeremia akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwenye kijito cha mfinyanzi, utamwona mfinyanzi pale anafinyanga. Amena. Yeremia akaenda kwenye kijito cha mfinyanzi. Alivyofika pale akamwona mfinyanzi anafinyanga vyombo. Bwana asifiwe sana. Wakati mfinyanzi anafinyanga vyombo, Yeremia akawa anamwangalia. Mungu akamuuliza, umeona nini? Akasema, nimemwona mfinyanzi anafinyanga vyombo. Akasema, ehe. Akasema, vile vizuri alikuwa anaviweka kando, na vile vilivyoharibika alivifinyanga upya akavitengeneza tena kwa mara ya pili, ili kufanya nini? Kukiimarisha kile kilichoharibika. Sisi Mungu akamwambia, umeona vyema. Akamwambia, mimi si zaidi sana, kwamba Mungu anaweza kutufinyanga sana. Sasa Mungu anaposema mimi si zaidi sana, kwamba anaweza kututengeneza upya, sio katika hali ya kuturudisha tumboni mwa mama zetu, ni katika hali ya kurudi kwako, umwambie Mungu, naomba uiponde ponde roho yangu, uiponde ponde akili yangu, kila kilicho ndani ya mwili wako, kile unachojua kiungo, Mungu akisage aanze kukifanya kichipue upya. Ndipo unafika stage unasema huyu amepondeka. Mungu kiko ndani yake, lakini hakionekani. Huwezi ukakichukua ukasema mawazo yangu ndio haya. Mawazo yako watu wanayaona katika utendaji, lakini asili yako katika ulimwengu wa roho ndiko yaliko mawazo. Amina. Sasa kule kwenye ulimwengu wa roho, ukishindwa kuyatengeneza mawazo yako yanayokuja kuonekana katika ulimwengu wa nyama, ni matokeo ya kushindwa kutengeneza chini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa lazima tufike sehemu tusiangalie hivi tunavyoviona katika ulimwengu wa damu na nyama, hivi tuachane navyo, tuangalie jinsi ya kuvitengeneza vile tusivyoviona. Unapoenda mbele za Mungu unasema, Mungu nifinyange upya. Hawezi Mungu akaanza kukuchukua leo. Unaombea maarifa yako, unaombea hekima yako, yani unaviombea vyote vile. Mungu akisha akiona kwamba umepeleka haja ya moyo wako ndani yake katika ulimwengu wa roho, ndipo Mungu vile vitu anaviunganisha sasa, vinaanza kuchipua katika ulimwengu wa damu na nyama, ndio tunaanza kusema huyu mtu ana hekima. Sasa vinaweza kuonekana wapi? Mwilini. Huyu mtu ana akili, huyu mtu ana mawazo mazuri, huyu mtu ni mstaarabu, huyu mtu anasikia. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumwambia mwanangu, huyu mwanangu mimi amenishinda.
Amena. Kile unachoweza kukitamka sasa ukisema hiki ndio kilichonishinda, huwezi kukiona ndani yake, ila unaamini amekushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata mwanadamu anapoingia kwenye mfumo wa dhambi, ameshindwa kutengeneza kule mwanzo. Kule ndani tayari kuna matakataka. Kwa hiyo yale matakataka kule ndani ambako Mungu anakuchunguza, amechunguza, ameona hakubadiliki, amefika sasa amekuachia, amekuonya, ameshindwa, amesema, ameshindwa, ametumia watu, ameshindwa, anakuacha. Ndio maana mwingine anasema mimi kubadilika mpaka Yesu arudi, na Yesu atarudi na ubadiliki. Yupo mwingine yani amekuwa jasiri, anasema hii dhambi siwezi kutubu, ameridhika na hautatubu na jehanamu mnakwenda. Mwingine anasema hii tabia siachi. Ni kweli sisi ni wanadamu tu, sisi tunafanana, huwezi kuacha, si unaipenda, ila mwisho wake unaujua. Ila Biblia inaweka wazi siku hiyo, siku hiyo tena nasema ole wenu wenye mimba na mnaonyonyesha. Hiyo ni live, hilo aliko katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa, yani ni live, ole wako. Leo hii unaposikia maneno ya Mungu ya namna hii, ni jukumu lako wewe kurudi chini, kwamba nipambane na hivi visivyoonekana, Mungu anitengeneze, nitengenezeke, niwe safi mbele zake. Usimwangalie fulani. Tukitoka hapa, tukitoka, tukiachana, kila mtu anaenda nakojua. Tukirudi nyumbani, tunapoachana ile saa 2, saa 3, wengine mpaka saa 5, wengine mpaka saa 6, kila mmoja, hakuna anayejua na kwenda mwenzie. Amena. Amena. Aya, mwingine anaenda kuloga, mwingine anaenda kwa waganga, mwingine anaenda kanisani, mwingine anaenda anashinda analia. Alafu mwisho wa siku mseme mtaenda njia moja. Halo? Na wewe uko kwenye safari hiyo. Giza linatudanganya. Lakini unachotakiwa uamini, Mungu wetu, ingekuwa mambo yanayotendeka usiku haoni, asingeweka giza. Asingeweka giza. Yeye anasema usiku na mchana kwake ni sawa sawa. Ila ameachilia nuru. Hii nuru iko ndani ya mwanadamu inapotoa ripoti. Ndio maana ukifanya sirini yenyewe nakwambia hapa umefanya, hata kama uko gizani. Hapa yani nuru inaangaza hata kwenye mwanga na iko ndani ya mwanadamu. Saa hizi najua lote ili ukikosea yenyewe unasema nimekosea mchana, yenyewe ndani ya mchana wewe unasema hapa umeharibu, tengeneza. Lakini hilo liko katika ulimwengu wa roho, haliko katika ulimwengu wa damu nyama. Kwa sababu Mungu anapokushauri katika ulimwengu wa roho, huwezi ukabeba ule ushauri ukasema Mungu amesema hivi. Mtu anasema wewe chizi wewe, unaniambia Mungu amesema nione kitu nisichokiona. Kwa sababu watu tunataka kuona, ndipo tunavyoamini, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuvitumia viungo ambavyo viko ndani yako vinahitaji nguvu ya Mungu kubwa kuvitumia. Unaweza kukuta kundi lote tulilopo hapa, hakuna mtu aliyewahi piga magoti akaanza kuiombea akili yake. Amina, si ndio? Akili, yaani umepiga magoti kabisa, Mungu naomba unitengeneze akili. Lakini ninachotaka kuambia kwenye kitabu cha Danieli, Mungu alimwambia nani, nitakupa akili zinazozidi watu wengine. Sasa.
Sasa hizo akili zinazozidi wengine, inatakiwa na sisi tuombe Mungu atupe akili zinazozidi watu wengine, ili zile akili ziweze kufumua mifumo iliyojifunga. Akili yako inaweza ikawa imelala, ufahamu wako umelala. Hebu nikwambie kitu moja. Akili inaweza imelala, ufahamu umelala, maarifa yamelala, mawazo yamelala na hekima imelala. Inatakiwa uchukue muda wa ziada hivi vitu kuvipeleka mbele za Mungu ili Mungu avifumue, ili uyaone yale ambayo unaona yameshindikana. Yaani hapo unaweza ukaona kuna akili za mabilionea, kuna akili za kina Bill Gates, ila zimefungwa. Na unachotakiwa uamini, unaweza kukuta kwenye kundi lote hili kila mmoja mambo hayaendi, ameamini amefungwa. Fungua. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Mathayo 16 ule mstari wa 19. Anasema nimewapa funguo za kifalme, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa mbinguni na duniani limefunguliwa. Funguo zako hizo unatumia kazi gani? Mwambie Mungu, leo nafungua milango ya mbinguni, idondoshe akili zangu, kwa sababu ni Mungu anayetuwazia mema.
Amen.
Leo nafungua milango ya mbinguni, ishushe hekima yangu napokwenda kuomba kazi sehemu, nionekane na hekima. Wakati mwingine tunashindwa kwa sababu watu wakati mwingine wanaenda na historia. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna neema, kuna mazingira wakati mwingine ya kibali. Unakwenda sehemu kutafuta kazi, watu wanaangalia historia yako. Sasa mwambie Mungu, nafunga historia mbaya duniani, nafunga historia mbaya mbinguni, nafungua historia njema duniani, nafungua historia njema mbinguni. Nataka niingie kwenye mlango usioingilika. Funguo si unazo? Funguo si unazo? Anasema nimekupa funguo za kifalme, sio za namna nyingine, za kifalme. Hebu muangalie mfalme anapokwenda sehemu yoyote inakueje. Leo Mbeya hii tukisikia Rais Samia anakuja mwezi wa 10, wanaanza kutengeneza barabara leo. Ufalme unakuja. Na wewe umeshapewa hizo funguo za kifalme, unazofanyia kazi gani? Lazima ufungue milango, kwa sababu funguo mnazo, na hiyo milango itafungulika ukikubali kushuka na kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hello. Hello. Mshangilie kwa makofi na vigelegele. Nakimbia. Nasema tukimbizane na muda. Amina. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili. Pale tutapata kitu kingine pale. Tuongeze kidogo alafu twende mbele. Wakorintho wa pili. Tunaona pale Wakorintho wa pili ile 4. Korintho wa pili 4 ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Nini tunazungumza hapo? Biblia inaweka wazi kwamba mwili huu ni wa kuoza, hii ni takataka tu. Tutapewa mpya, mwili mpya, amina, ambao tutaingia nao katika uzima nini wa milele. Kwa hiyo huu mwili usiuangalie, yaani jinsi nilivyo hivi usiniangalie, angalia kilicho ndani yangu ambacho nitaingia nacho katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Usishughulike sana na hivi vinavyoonekana. Yaani yapo majira, usije ukaninukuu vibaya. Narudia hapa. Vinavyoonekana ni vya mwili, Visivyoonekana ni vya roho. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba ninapokufa Mungu anachukua roho, lakini hiyo roho ndani yangu haipo, lakini ninayo. Amina. Ndiyo anachukua ile roho. Ile roho ndio itakayoenda kutoa hesabu ya matendo yangu, lakini wakati huo mwili unaoza tu huko. Baada ya mwili roho kutoa hesabu, ndipo napewa mwili mpya na roho mpya. Sasa hivyo ambavyo nitapewa huko havionekani. Leo ukiniambia ni kipi utakachoingia nacho katika uzima wa milele, sina. Ndio Biblia inasema msiviangalie vinavyoonekana, maana ni vya kitambo tu, na wakati mwingine havitamanishi hivi tulivyo navyo. Naweza nikawa natembea lakini na mafilifili. Naweza nikawa natembea watu wakiniona hivi wanatema mate. Na kibaya zaidi, dunia tuliopewa watu wana maneno. Unaweza ukatembea sehemu kajisi uko uchi, lakini huo uchi sitaenda nao mbinguni, nitakwenda na roho. Nini nataka tufanye? Tuanze kujitengeneza. Unapofika wakati wa Bwana tuwe na majibu. Lakini huo wakati wa Bwana ndio unaoanza sasa kutengeneza vinavyoonekana, ambavyo watu wote wanasema hiki ni haki yetu, hiki ni haki yetu. Sio watu wawe na maswali juu yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu angalia hiyo Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12. Tumalizie hapo, turudi tukaendelee na majukumu. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 23. Anasema hivi: bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi ya viungo visivyo na uzuri, vina uzuri zaidi sana. Yaani vile viungo ambavyo hatuvipi heshima ndivyo vinavyohitajika. Sasa wewe anza kuangalia. Ukiona kuna kiungo ndani yako, huyu anasema huyu mtu ana kiburi, lakini kiburi hakipo. Ukisema chukua kiburi hicho nionyeshe, afu hakionekani, mwambie hiki kiburi natakiwa nikipeleke kwa Yesu hiki. Wewe kiburi kwa sababu haionekani, kwa sababu Mungu ni roho. Na hicho kiungo kiko katika ulimwengu wa roho. Sema wewe roho, kutana na Mungu huko uko rohoni, mpambane, atakayeshindwa mimi naonekana. Mtu anasema wewe una mawazo mabaya, lakini unasema mawazo yangu yako katika ulimwengu wa roho. Mungu yuko katika ulimwengu, Mungu ni roho. Sasa wewe mawazo, chukua roho, nyinyi wote mko katika ulimwengu wa roho, pambaneni huko. Wewe ni kunyenyekeza, tupiga magoti. Mwambie Mungu, haya mawazo wanayosema kwangu yanatoka mabaya sana, nataka uyaponde ponde huko. Huko huko nyewe mmalizane, kwangu yatoke majibu.
Amen. Amen.
Ili mwisho wa siku matunda yako. Biblia inasema mtawajua kwa matendo yao na matunda yao. Kwa hiyo sisi wakati mwingine ndio maana Biblia iko wazi inasema mimi ni Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu nichunguzaye moyo, lakini nyinyi mtawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo mimi habari ya kusema Mungu, ile habari ya kusema anayejua ni Mungu, na mimi nilikuwa nijue. Mimi siko rohoni, mimi niko mwilini. Wewe unajua roho. Mungu, kwani mimi Mungu? Mimi sio Mungu. Kwa matendo yako mimi nayaona na ninatakiwa niyatolee majibu. Kuna wakati wanasema na huyo amezidi kutuchunguza. Utafikiri yeye Mungu. Kwani Mungu amesemaje? Sasa amesema sisi tunajua kwa matendo yenu. Sasa hayo matendo yako yanasema wewe Mungu huko. Yaani hayo matendo kusema Mungu anajua, ukakae sirini, ukamwambia wewe Mungu wajua.
Sio kwetu sisi, sisi hatuangalii sirini, sisi tunaangalia live. Ndio maana hapa tunasema Mungu ameachilia nuru ndani ya mwanadamu. Hii nuru haina mazingira, hatungekuwa chini kaburini, yenyewe na ipo inakuangalia. Lazaro alipokufa, walipomwambia twende kwa Lazaro, waliposema dada zake waliposema Lazaro ananuka, nuru ya Kristo ilikuwa ndani ya Lazaro. Ndio maana akamwambia, nyinyi mnaposema ananuka, Mungu anasema huyu mzima. Kwa hiyo kwa sababu anachokitafuta Mungu sio mwili ule ambao wanadamu walisema unanuka, Mungu anaitafuta roho. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa vizuri. Mwanadamu anasema Mungu anamwambia twendeni kwenye kaburi la Lazaro. Dada zake wanasema ni siku ya 4 saizi ananuka, ameoza. Lakini Mungu alikuwa hana shida na mwili, anajua mwili ni takataka tu ya kuishi. Ila yeye Mungu alikuwa na shida na nini? Na roho iliyo ndani. Kwa hiyo akamwambia Lazaro amka, kwa sababu roho ilikuwa na uzima. Kwa hiyo lazima tutafute roho zenye uzima, sio roho zilizokufa. Roho zilizokufa ndio zile zinazosema anatuchunguza kama yeye ndani. Punguza maneno, tafute Mungu kwa bidii sana. Hata huko hakuna Mungu sehemu anakojificha. Yaani popote ulipo Mungu yupo. Yaani ukichukua punje ya maharage, punje ile ya maharage pale katikati Mungu yupo. Ndio maana ameweka kamzizi kale. Ukiweka tu udongoni kanachipua. Maharage nayo si yana roho. Kale kanakota si tunasema ndio kaloho. Yupo. Utamficha wapi? Alafu anaenda kuotea chini ardhini. Vipo vitu vingi sana vya kujificha. Mungu hafichwi. Mimi kuna wakati mwingine huwa nawaza, nasema muangalie Yona. Amena. Alipomwambia Mungu, Mungu anamwambia nenda kahubiri injili Ninawi. Anasema Mungu, mimi nakufahamu wewe ni Mungu wa huruma sana. Siendi Ninawi kuhubiri injili mimi. Naenda kuhubiri leo injili, alafu hao watu utawasamehe, utakuwa umenisumbua mimi. Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi kahubiri injili. Anakataa. Anapanda meli, anamkimbia Mungu. Mungu huwa hakimbiwi. Mungu huwa tunapiga chini magoti. Tunamwambia Mungu, niko hapa, shughulika na mimi. Mungu akatuma samaki mkubwa, akaleta vita kwenye meli, machafuko. Wale watu wakapiga kula. Nani anayesababisha tatizo? Kula ikamdondokea Yona. Wakasema jamani, tumtupe huyu mtu, kumbe mbona mzuri sana. Tumtupe huyu mtu? Hapana. Ngoja tupunguze vyombo bwana, meli itakaa sawa. Meli imekwenda imekwenda imekwenda, wakakuta mambo magumu. Akasema huyu bwana anasema nitupeni mimi ndio chanzo. Anasema wapi? Sisi hatukutupi wewe. Wamekwenda sehemu wakakubali, wakasema sasa tunakutupa. Wakamtupa bahari, wakambeba, wakamtupa bahari. Mungu akaandaa samaki akammeza. Huyo akakaa naye kwenye bahari. Biblia inasema kwenye moyo wa bahari. Yaani katikati ya bahari. Yona akakaa siku 3 kwenye tumbo la samaki, alafu akaenda mbele za Mungu. Mle mle kwenye tumbo la samaki akasema, Mungu nikumbuke. Kwa kawaida wewe unaweza kusema mimi nimejificha. Sasa Yona alikuwa katikati ya bahari, alafu ndani ya tumbo la samaki. Alafu akamwambia Mungu nikumbuke. Mungu akasema, umenijua kwamba nipo sasa Mungu, nakuja. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia yule samaki alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye mji wa Ninawi, akamtupa kando kando ya bahari. Alafu Yona akasimama tu na kusema Bwana anakuja kuihukumu Ninawi. Hakuna cha kusema usafiri uko wapi, hakuna cha kusema iko, ni moja kwa moja kwenda kwenye hoja. Funga siku 3, hamna kula, hamna mbuzi kula, hata kuku hamna kula. Wanaomboleza. Alafu Mungu akawasamehe tena. Vipi Yona maumivu aliyopata? Leo wewe tukikwambia funga omba, Angalia msululu wa matatizo unayoleta. Mimi vidonda hivyo havijawahi pona. Kwanza mimi cha kufungulia sina. Wenzio walifungisha maombi hata kuku. Hakuna kuku iliyofunguliwa kutoka kwenda kula. Hakuna ng'ombe iliyofunguliwa kwenda kula. Hakuna mbuzi iliyofunguliwa kula. Mfalme akavua mavazi akaenda kujipaka majivu na kuvaa nguo za magunia. Wote wanaomboleza. Wanataka rehema za Mungu. Wewe tunakwambia tengeneza, tunakubembeleza kabisa. Tengeneza na Mungu wako. Ah, ngoja nile ujana. Utaliwa wewe. Utaliwa. Siri ni kujinyenyekeza tu chini ya mkono wa Mungu ulio hakuna kingine. Ukirudi huko na kuvishughulikia hivi viungo visivyoonekana, vipeleke tu kwa Mungu. Wewe uvioni, lakini Mungu anaviona. Wewe uvijui, lakini Mungu anavijua. Ndio maana nasema, nikamwambia Mungu, naomba hekima na akili. Leo mimi nikiambia omba utakacho, wewe acha. Namwambia kwanza niwe tajiri wa kwanza duniani, ili watu wote ni waajiri mimi. Lakini unaona mwenzi alichoomba. Lakini Mungu akasema nitakupa mali, utajiri. Na Biblia inasema Mungu kuna wakati amwambia Sulemani, hakutatokea tajiri ambaye alikuwepo kabla yako na ambaye atakuwepo badala yako. Kwa hiyo utajiri wake haujavunja rekodi mpaka leo na hauji kuvunjwa. Yeye alikuwa na chakula cha nyumbani kwake, alikuwa anachinja mbuzi zaidi ya 5,000 siku moja. Jiulize wewe, mwenzio anachinja mbuzi 5,000 analisha familia na watu wake. Wewe njiwa inakushinda. Tafute Mungu sana. Mbarikiwe na Bwana.
Ongeza tena makofi kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeelewa. Kama na umeelewa tupungiane mkono namna hii. Amen. Amen. Tuchukue hatua. Amen. Ni wakati mwingine wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo. Ongeza tena makofi kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeelewa. Kama na umeelewa tupungiane mkono namna hii. Amen. Amen. Tuchukue hatua. Amen. Ni wakati mwingine wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo. Ongeza tena makofi kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeelewa. Kama na umeelewa tupungiane mkono namna hii. Amen. Amen. Tuchukue hatua. Amen. Ni wakati mwingine wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo. Ongeza tena makofi kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeelewa. Kama na umeelewa tupungiane mkono namna hii. Amen. Amen. Tuchukue hatua. Amen. Ni wakati mwingine wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo. Ongeza tena makofi kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeelewa. Kama na umeelewa tupungiane mkono namna hii. Amen. Amen. Haleluya. Ibada ni kwa ajili yetu wenyewe. Amen. Amen. Tumefika mwisho wa ibada. Simama hapo tulipo tufunge ibada. Funika macho yako. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neema na rehema zako na nguvu yako na neno lako uliloliachilia katika ibada ya leo. Asante Mfalme wa Falme kwa kila sikio lililokusikia. Asante kwa yule ambaye umemgusa na utaenda kumwokoa na kumsaidia. Sasa Mungu, tumefika mwisho wa ibada hii. Yesu, katika hali ya kuonekana tunafunga ibada hii, lakini ukaendelee ndani ya mioyo yetu kusema na sisi, kutukumbusha kila wakati kukukumbuka wewe Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, mponye kila mmoja, mfunike kwa damu yako. Ninaomba yote na kushukuru. Amen.